Abiria 14 wamenusurika kifo alfajiri ya leo baada ya gari aina ya matatu walimokuwa wakisafiria kuwaka moto mwendo wa saa 12 asubuhi.
Gari hilo ambalo pia lilikuwa limewabeba wanafunzi lilikuwa likitoka maeneo ya Magena kwenda Kisii kabla ya kukumbwa na hitilafu eneo la Nyakegogi.
Japo hamna yeyote aliyejeruhiwa katika mkasa huo, maafisa wa usalama tayari wameanzisha uchunguzi kujua chanzo cha moto huo.
Mabaki ya gari hilo yalipelekwa katika kituo cha polisi cha Itumbe katika kaunti ya Kisii.
After 50 meters gari ikaanza kutoa moshi ndani ya gari na abiria walikuwa ndani, hiyo hiyo moshi ikazidi, wakaanza kukohoa sasa. Nikaweka gari kando, alafu nikaambia kondakta akafungua mlango akashukisha abiria wote ili kuangalia ni shida gani imetokea. Abiria vile walienda hivi, kondakta akafungua kiti, tukaangalia betri, betri iko sawa, lakini moto ilikuwa inatoka chini ya engine, ndio ikatoka vile alikufungua hiyo kiti, moto sasa ikatapakaa ndani ya gari juu zima, gari ikaanza kuwaka hivyo hivyo.
Mimi niliamshwa kutoka kwa kitanda ati gari yako imechomeka mahali. Nikaamuka hivi bila kuongea chochote, nikakimbia mpaka mahali nilisikia ilichomekea. Alafu nikafika huko nikapata imeungua imeisha yote. Baada ya kuisha sasa watu wakaanza wakatafuta njia ya kuzima hiyo nini gari simike, ikakataa kusimika. Ikakataa kabisa. Sasa baadaye ilichomeka ikaisha yote. Wenye walikuwako ni driver wangu na conductor. Lakini hakuna mwenye aliumia huko ndani.